Hii ndio zawia ya Sheikh Ramia. Zawia tulikuwa tukizungumzia zawia ndio hii zawia yenyewe ambapo yeye ili jengo alinunua, amenunua kwa bwana mmoja miaka hiyo inaonekana ni alikuwa Muhindi. Tunaizungumzia mwaka 1800 kwenye 1800 na kama 80 hili jengo amelinunua. Manake yeye mwenyewe Sheikh Ramia amelikuta. Na tukizungumza tulikuwa tunazungumzia swala la Mwarita. Mwarita wenyewe mtu wenyewe ndio huu. Huu ndio Mwarita ambapo Sheikh Muhammad tangia Sheikh Ramia mwenyewe mara nyingi alikuwa akikaa hapa. Sheikh Muhammad Ramia naye alikuwa akikaa, anapendelea kukaa sana hapa pia. Lakini huu sio Mwarita ule wenyewe Sheikh Ramia, huu tuliupanda sisi. Ule wenyewe ulianguka, uling'oka. Kwa hiyo na hapa Zawiani kabla ya hapo Sheikh Ramia aliponunua ilikuwa akifanya darasa, akisomesha darasa. Lakini baadaye kama tulivyosimulia kule nyuma, alipokuwa akitaka kwenda hija akaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe usije huku, baada ya kuja huku uweke hadhara, hizo pesa ununue michele, ununue vyakula ili kuweza kufanya hadhara hapa katika uwanja. Kwa hiyo Sheikh Ramia alipopewa amri ile ndipo akaanzisha hadhara hapa. Na wakati huo anasema Sheikh Ramia mwenyewe alikuwa akipika nini? Ndizi za nyama. Kabla wali alikuwa akipika ndizi nyama wanasema. Akipika wageni wakiwa wanakula katika eneo hili. Na kuna kipindi inasemekana, manake huwa mara nyingi katika maulidi hapa yanapoanza ikianza salatu ala nabi na kuanzia athiri ya kwanza mpaka ya mlango wa 4 huwa inasoma milango. Lakini kuna siku imesomwa milango ile, huu unauzungumzia wakati wa Sheikh Muhammad Ramia, imesomwa milango mpaka ilipofika kiamu, Sheikh Muhammad akasema hapana, tuanze tena upya maulidi, tuanze upya. Ana akasema hapa kuna mtu mchafu, kwa sababu sijaona mtume kuhudhuria, kwa hiyo kuna mtu mchafu hapa, aondoke na tuanze tena mlango upya kabisa, salatu ala nabi. Basi ikaanzwa upya salatu ala nabi mpaka mara ile ilipofika kiamu, basi watu wakafika kiamu, akaridhika na hilo, watu wakakaa. Lakini pia kuna mwaka watu waliambiwa, manake maulidi haya ilikuwa kwamba mara nyingi huwa wanachangia watu wa Bagamoyo wenyewe, kila nyumba wakati huo wa Sheikh Mohamed, kila nyumba utaletwa, atatoa, utatoka mchele ama mtu ataleta sadaka yake kama ni pesa, kununua nyama na vyakula vitu vingine. Lakini kuna mwaka watu wakawa hakuweza kuchanga pesa, hakuweza kuchanga pesa. Basi Sheikh Mohamed Ramia alipofika shughuli kama ni kesho, kama kesho shughuli, alikuwa kakaa hapa chini, alikuwa amesema, anasema kakaa hapa barazani hapa kwenye baraza hapa, kakaa pale, kakaa, akamwita kijana mmoja akamwambia, ingia ndani Zawiani.
Nenda katika uchochoro Zawiani pale. Yule mtu kijana alipoingia ndani akamwambia, ingia ndani, nenda mahala fulani, funua jamvi pale. Basi anasema alipoingia ndani akaenda pale akafunua, akazikuta pesa nyingi sana. Basi akazichukua zile pesa akaziweka kwenye kapu akazileta hapa. Alipozileta akawaambia, akawaita muridi wake wale ambao wanaokusanya vitu vya shughuli, akawaambia kanunueni vitu vyote vya shughuli, chukueni hizi pesa zote nendeni nazo, mununue vitu vyote vile vya shughuli mnaona vinatakiwa, vinavyotosha katika shughuli. Wale wakachukua wakaenda wakanunua vitu vya shughuli vyote, ng'ombe, michele, kila kitu. Aliporudi hapa akamwambia shekhe, pesa tumenunua vitu vyote, pesa hizi hapa zimebaki. Akamwambia sawa, kila kitu kiko tayari, kila kitu. Akamwambia basi hizo pesa sasa nendeni mkazifukie nyuma kule. Kazifukieni kule nyuma, kulikuwa na midizi mingi alikuwa analima mwenyewe, kazifukieni. Basi wale wakaenda wakazifukia. Walipozifukia wengine wakasema, baadaye tutazizungukia zile tukazichukue sisi. Basi wamefikia wakakaa wakajichelewesha chelewesha, ili baadaye wazungukie waende kuchukua tena zile fedha wakatumia. Walipofika kule nyuma kuchimba pale, walipofikia pia zile fedha hazipo. Na kuna wakati mwingine akisemekana Sheikh Mohamed alikuwa kakaa hapa pia, ilikuwa wakati wa shughuli umefika, pesa hana. Basi inasemekana yeye alikuwa amekaa hapa kwenye kiti chake na muridi wake wamekaa hapa wazee wenzie. Basi walikuja watu watatu, wameshika kapu la pesa. Walipofika sasa, cha ajabu wale watu watatu wale walipofika hapa, alivyowaona yeye akasimama. Kusimama kwa kasalimiana. Alipomaliza kusalimiana kama hivyo amekaa mbele wale. Lakini yule aliyoshika kapu akampa mwenzake, na yule mwenzake akampa mwingine, na yule mwingine ndo akampa Sheikh Mohamed Ramia akapokea. Sasa watu wakashangaa, sasa yule aliyokuwa kashika kapu yeye si ilikuwa akupe tu moja kwa moja? Kwa nini wamepokezana vile? Akacheka. Apocheka wale watu watatu walikuwa wameondoka. Akawaambia wale watu, hebu mmoja anyanyuke aende akawaangalie. Sasa yule ananyanyuka kuangalia na wale watu ndo wanakata chochoro. Ananyanyuka anakimbilia kuenda kuwatazama, wale watu hawapo. Wakawauliza ni kina nani wale? Akawaambia yule alikuwa ni Sheikh Abdul Qadir na Sheikh Yahya mwenyewe ndio walikuwa wamekuja hapa. Kwa hiyo hali ndio hiyo.